Dunia imejaa vitu vingi na vingi vipo kwenye mabano, na maanisha ni siri, na siri hiyo iko chini ya uvungu inayomhusu Mzee Chendu.
Mganga, kazi ulionituma ya kuwasha moto tayari nishamaliza. Mganga, kwani yule ni nani?
Ningekutajia jina lake, lakini nikimtaja tu jina nasikia. Na siku ya leo tuna kazi, na kazi yenyewe ni kuimarisha zindiko.
Heshima yako mjomba. Shikamoo.
Marhaba.
Heshima yako shangazi. Shikamoo.
Mbona mwili wa marehemu siuoni humu ndani?
Ndio tumetoka kustiri mjomba.
Wapi?
Kule chini shambani.
Nipatie jembe na chepe haraka.
Nisubiri hapa, narudi muda sio mrefu.
Sawa.
Maganiko paka bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge baliwaza bakopandika kinaikwaba. Bapandike heshima ikojoba yogakala.
Huu ni utaratibu wa wapi? Sisi tumeuchukua mwili tumekwenda kuustiri, alafu wewe umekwenda kuufukua na kurudisha nyumbani. Hauoni kama unatukosea heshima?
Huu ni mwili wa dada yangu. Unaendaje kuzikwa pasi na mimi mwenyewe kuwepo?
Ni mimi na mwenyekiti tumeona tufanye hivyo, au unasemaje mwenyekiti? Sasa vijana, naomba muchukue huu mwili mrudishe kaburini.
Subiri kwanza uone vita inaendaje.
Sawa sawa. Changamka! Mnataka niwaambie akina mama?
Umeona?
Niko na kanyaga.
Je, kuna yoyote ambaye anaweza kuchukua mwili na kurudisha malaloni? Bila shaka hakuna, eh? Sawa. Mjomba Kata, njoo tubebe huu mwili tuingize ndani. Haya, haraka sana tawanyikeni. Hamna msiba kwa muda huu mpaka pale nitakapokuwa mmewapa taarifa.
Oh, njoo njoo njoo. Utaniruhusu nibebe huu mwili niende nao?
Sawa, chukueni, endeni mkaustiri. Baada ya kuustiri huu ndio nitawapa taarifa kuhusiana na huu mwili uliokuwa ndani.
Yatochanganya maganiko paka bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge balewaza bakopandika kinaikwaba. Bapandike heshima ikojoba yogakala. Iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu. Ilimo sili nale na nzela nale koja isila koshoka. Chini muno shiko nyinge no shiko nyinge bano balewaza. Shiko nyinge no shiko nyinge bakobeta kine chini ya uvungu. Naletogwa na mane sili ya uvungu. Uvungu. Naletogwa na debe isili ya uvungu.
Unajua ule mto mimi siwezi kuvuka.
Ah, najua.
Na ule mzee kwa ujuaje msiba?
Shoga yangu, mimi mwenyewe nashangaa. Sijui nani anampa taarifa.
Shikamoo.
Huyu si Ambaruti, mtoto wa Ikege, amerudi kijijini kufanya nini? Na anatafuta nini? Au kuna kitu amekifahamu?
Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu.
Huyu mzee Manembo hili alolianzisha ataliweza kweli?
Mnajadili kuhusu mzee Manembo? Mimi nitaliweza, na ndio maana sijawashirikisha. Na kuhusu huo msiba wa mzee,
Usimtaje. Maana huyu mtu mwenyewe ukimtaja tu taarifa anaipata.
sawa, ila kwenye hicho sitohitaji msaada wenu.
Una uhakika?
Na ukihitaji tutakataa.
Shoga yangu, mwaka huu tumealikana.
Haya shoga yangu, na mimi niache niondoke.
Kata. We Kata. Mbona umekuja kukaa huku peke yako?
Kuna mengi sana nawaza shangazi, yanayosumbua ufahamu wangu.
Sawa. Hivi wifi yangu alikuwa anaumwa au ilikuwaje?
Nakumbuka mara mwisho mamangu alivyotoka shambani, aliniambia anaingia ndani kupumzika, ndio ikawa chanzo cha mauti wake. Na kuhusu ugonjwa, hakuna ugonjwa wote ulikuwa unamsumbua mama yangu. Sasa sielewi
Kutakuwa na mchezo hapa.
unamaanisha nini.
Kwani wewe unaamini uchawi?
Sijawahi kuamini uchawi katika maisha yangu.
Bora usiamini hivyo hivyo. Twende ndani ukapumzike, usikae peke yako.
Paga bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge baliwaza bagopandika kinaikwaba. Bapandike heshima.
Hebu mume wangu subiri kwanza. Hivyo mwenyekiti wa namna gani? Unaona kabisa mtu ameenda makaburini, kaenda kuifukua maiti, karudi kaiweka begani. Yaani umechukulia kawaida kabisa na umepuuzia. Hivi kweli jamani? Yaani umenitolea kabisa macho, unaashiria kabisa unataka unipige. Hebu nipige kwanza ulizike.
Yaani wewe mwanamke usinichanganye. Yaani usinivuruge, usinitafute la kwenye moyo. Nina njaa zangu niache kabisa. Hapa nataka niende nyumbani mimi nikale. Usinipigishe kelele hapa.
Mimi huko nyumbani sijapika, nimejua kabisa utakula pale kwenye msiba.
Hi? Kwa huko msibani mimi nimeacha tumizi. Mimi huko msibani nimeoa. Hivi mbona unapenda kunichokoza nitakupiga nikuvunje mgongo?
Hebu nivunje kwanza mgongo. Nipige ulizike univunje mgongo ili nikakae kwako kilema.
Twende nyumbani. Nikifika pale nakaa naanza kuvuta kiko yangu. Sasa niimalize ujaivisha. Nitakupiga, nikuue, nikurudishe kwenu maiti.
Jamani, jamani, jamani. Swala la kupika tu ndio unataka unipige mpaka uniue. Jamani, si mnapataga watu wanaume kama hawa.
Mke wangu,
Be.
ninachokiongea hapa naongea nikiwa mumeo. Nakupa maagizo uyafuate kama ninavyohitaji. Hiyo maiti humo ndani unatakiwa kila baada ya dakika 20 kuimwagia maji, na hayo maji uhakikishe umeweka chumvi kidogo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mume wangu, hiyo maiti una kazi nayo gani?
Hiyo sio kazi yako. Kinachohitajika ni kufuata maagizo ninayokupa. Mimi natoka kidogo, kuna mtu naenda kukutana naye muda huu.
Sawa, nimekuelewa.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza.
Mke wangu kipipi nini tena?
Nini? Huo uchungu uliosikia wewe hapo wa hilo kofi ndio uchungu niliopata mimi kule msibani. Hivi wewe Mbwembwe, mbona wewe kielele sana wewe? Mbona una shobo? Ina maana kuniambia pale msibani watu wote wakwepo, uliko pale peke yako eh? Unajitia kimbele mbele kwenda kushika ile maiti.
Hata hivyo samahani mke wangu, sijategemea kama ingekuwa vile. So mimi nilikuwa najua kwamba nachukua ile maiti na kwenda kuzika tu, sio kitu kingine.
Mbwembwe, sasa nikwambie ungekufa nisingekubali. Ningekufuata huko na ningekupiga makofi kama hata 8. Sio unanielewa? Ili mradi tu mwanangu aliziki. Na hili kofi niliyokupiga hapa sio mimi ndio nimependa. Mwanangu kaniambia, mama, hebu mpige baba kwa kila ulichokifanya. Ndio nimekupiga.
Mke wangu, sio muda wa kulaumiana, ni swala tu la kumshukuru Mungu na kumshukuru mwenyekiti kuniokoa, maana kukosa mwenyekiti pale ningekufa kweli.
Haya, udongo wangu uko wapi?
Toba.
Ah, mwanamume jamani. Hivi vile mbona bogas jamani? Ah, waliojielewe. Yaani kama atatokea mtu akaniletea debe la korosho na wewe mimi nakubadilisha baba, nakupeleka kule, nachukua korosho, nachoma, natafuna, maana korosho itakuwa imenipa faida kubwa kuliko wewe. Ah, Mungu we. Kwa nini wenzangu umewapa wanaume ila mimi umenipa wanaume sijui mwanamume aina gani gumegume hili. Mbwembwe, nenda kaniletea udongo wangu.
Sana.
Nenda bwana wewe. Nichanganye sije nikakutapikia mimi hapa sura mbaya kama nimekuzaa jana. Toka hapa.
Ni kwa nini unanijaribu?
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa.
Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Kuna vitu vya kutisha uadui. Yeah, yeah. Uvungu. Huyu mwenyekiti misielewi, watu wanataka sheria, yeye anavunja. Nikampa kiti ajielewi. Kuna siku hata kijiji hata kiunga na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa,